Kwani mimi kosa langu nini?
Sio mahakamani hapa. Hatutafuti sheria hapa, toka. Hapa ni kwetu sie, sio kwako. Naomba uende. Baba nenda. Toa, nenda. Shika. Naomba uende.
Basi mimi nimeshamsamehe.
Hatutaki msamaha wako. Tumeshasema kutujazia choo hapa sasa tumechoka. Tumekolea, imefika mwisho sasa. Naomba uende. Sawa baba eh? Nenda. He? Sieleweki.
Bi Kijumbe. Bi Kijumbe.
Oh, Mama Tabu.
Hey.
Karibu shogangu.
Asante sana.
Mbona heka heka hivi na jasho linakuvuja?
Nashukuru kwanza nimekukuta. Mwenzio nina shida, naomba unistiri.
Shida gani?
Mjukuu wangu amemgonga mtoto wa jirani pale. Kwa hiyo nakuomba unisaidie, unisitiri mzee mwenzio. Shilingi 30,000 tu.
Pole sana Mama Tabu. Yaani hapa ndani senti tano kipande sina. Mwenye zamu yake leo kashachukua hela zote. Sijabaki hata na 10.
Bi Kijumbe, naomba hata kama kile kiakiba chako ulichokuwa nacho unisaidie, mimi kesho nitakuja nitakuletea nikipokea hela yangu.
Yaani nikwambie Mama Tabu, mimi sio kukunyima wewe. Sio kukosa kukusaidia wewe mimi hapa, yani ninavyokujua Mama Tabu. Ukaribu tuliokuwa nao huu siwezi kushindwa, lakini naomba uamini ninachosema. Sina senti tano kipande ndani, lakini kwa kuwa jina lako wewe unatoka kesho, nitajitahidi nikukusanyie mapema sana, njoo chukue lako.
Haya, asante.
Hai, pole sana ndugu yangu.
Asante.
Pole.
Karibu.
Asante. Bye za.
Safi, shikamoo.
Marahaba zako.
Safi, karibu.
Asante. Bibi yako nimemkuta?
Namkosi naye hata hayupo.
Haya. Akirudi mwambie nitakuja kesho.
Sawa, nitamwelekeza. Hayupo bibi, njoo kashaondoka. Ndiyo kaondoka.
Alikuwa anasemaje?
Kasema kesho unakuja. Kachukia.
Kesho hiyo. Karibu Tabu.
Sikiliza Bi Kijumbe. Ulikolala wewe ndiko nikoamkia mimi. Mpango uliopanga wewe na mjukuu wako nimeshaujua. Lakini sikuyafuata hayo. Mimi nilifuata hela yangu.
Bi Tabu, methali na hau za nini ndugu yangu? Mimi najua kweli umesumbuka juzi jana unakuja unafuata hela yako. Sasa sikiliza nikwambie. Hela yako nimeshakusanya, nibakisha kwa mtu huyu mmoja tu. Sasa nikuombe radhi nisubiri. Nikachukue, sitaki kukupa nusu nusu.
Sikiliza Bi Kijumbe. Lazima unionee huruma mimi mwanamke mwenzio. Kila siku mimi nakuja hapa kesho kesho. Kwa hiyo leo hii sitoki hapa mpaka unipe hela yangu.
Sijakwambia sikupi, hapana. Leo lazima nikupe. Niamini mimi ndo Bi Kijumbe wako. Tatizo nini? We kaa chini, mimi nakuja sasa hivi. Nikuombe hilo.
Haya.
Sawa?
Sawa.
Nitabu. Kuja mimi nikuache kidogo niende kisimani.
Unaenda kisimani? Utaniacha peke yangu hapa?
Arudi sasa hivi.
Ligonja. Wewe Ligonja. Njoo.
Toa hivi vitu weka ndani kwa siku leo tutakuwa tumeishia hapa.
Masumbuko, leo umenifurahisha sana.
Naam.
Haijawahi kutokea. Hongera sana. Nimefurahi sana.
Hata mimi nimeenjoy pia.
Nashukuru sana kusikia hivyo.
Usijali mama.
Masumbuko, si nafarijika sana ukiniita baby, honey, sweet.
Sawa, nimekuelewa mpenzi wangu. Licha ya hayo, kuna jambo nilikuwa sijui
Sema tu nakusikiliza.
hususan masuala ya biashara. Nilikuwa nahitaji uniwezeshe kiasi kidogo cha pesa.
Kiasi gani unataka?
Kwa kuanzia 700,000 inatosha.
Ondoa shaka Masumbuko. Yaani hilo liko ndani ya uwezo wangu, nitakupa. Lakini na ufanye kile kitu ambacho unataka kufanyia.
Asante sana.
Sema gani?
Bibi.
Wewe mjamzito.
Hapana bibi, mimi sio mjamzito.
Mimi sijazaliwa jana. Nachoongea na uhakika nacho, wewe ni mjamzito.
Hapana bibi, nitakuwa nasumbua na malaria.
Mjukuu wangu, unajua wiki mbili zimeanza kuchagua chakula.
Kweli bibi, mimi mjamzito.
Haya, ujauzito huo wa nani?
Yaani hata sifahamu.
Huelewi ujauzito wa nani?
Ndio.
Au utakuwa wa Sonanga, wa Bunga, wa Shabani?
Bibi. Yaani hata sielewi kama ujauzito wa nani. Maana hao wananiambia wote mkutana nao mwezi huu. Sasa sielewi kama ujauzito wa nani.
Hujui kabisa?
Kweli bibi, sijui.
Haya, sasa siuelewi.
Ndio.
Niachie mimi mjukuu wangu. Talitengeneza mpaka likawe sawa.
Kweli bibi.
BI Kijumbe tena kuna naloshindwa mimi? Talimaliza hilo. Sawa?
Mimi sipo sawa.
Unaumwa?
Hapana.
Nini?
Mimi ni mjamzito.
Sasa mjamzito ndio unakosa furaha? Sikiliza nikwambie. Yaani mimi kwanza nimefurahi kusikia hivyo. Kwa kweli nilikuwa naliomba sana hilo jambo kama litatokea.
Kweli.
Nashukuru Mungu sana sana, sio kidogo.
Alafu bibi anasisitiza juu ya huduma tu kwa ajili ya kiumbe.
Yaani mwambie bibi asio na wasiwasi kupitia hilo. Yaani hilo liko ndani ya uwezo wangu. Unasikia?
Kweli?
Wala usijali kabisa. Tena siwezi kuacha kiumbe kinateseka. Kila kitu utapata kwangu na nitapigana kwa sababu ya kiumbe changu hiki. Sawa?
Sawa bibi.
Usio na wasiwasi.
Sonanga, karibu sana.
Naam bi mkubwa. Asante sana bi mkubwa.
Lakini kubwa ni kushukuru sana kwa kukubali wito wangu.
Asante sana.
Nikupe hongera sana. Na nachotaka kukwambia saizi mjukuu wangu Simageni ni mjamzito. Unalitambua hilo?
Kumbe ni hilo bi mkubwa.
Ndio hilo.
Hilo mimi tayari lishaniambia siku nyingi tu.
Kweli. Nashukuru sana ukiwa una ubusara wa namna hiyo. Asante, hilo nikupongeze. Vijana wengi hawako namna hiyo. Yaani vijana wa sasa wakishasikia binti mjamzito, siku zote huwa anapiga chenga na kukimbia kabisa, hata mawasiliano anakata. Lakini nikushukuru wewe kwa kulikubali hilo kiurahisi kabisa. Niseme asante.
Ila labda mimi nikutoe hofu kwa hilo. Mimi nipo tayari kwa lolote, afu najiamini, huwa sipendi kufanya vitu vya kubahatisha.
Hata nikwambie, Simageni mwanangu ametokea kukupenda kweli kweli. Siku zote mazungumzo yake ni kusema mi Sonanga ndo mume nilomchagua. Hata mi pia nakupenda.
Nafaa sana bi mkubwa ujue. Ila nataka nikufanyie kitu kimoja hapa kidogo tu. Kuna vijisenti kidogo hapa. Naamini kwamba vinaweza vikawasaidia kwenye matumizi.
Asante.
Hivyo ni vitu vidogo vidogo sana bi mkubwa kwangu.
Asante, ndo maana yani nakupenda.
Hamna shida.
Kwanza ulivyofika tu nikajua wewe unaweza kila kitu.
Kitu ambacho nataka kukifanya, nafikiri nisipoteze muda. Kuna vitu ambavyo nataka nije nirekebishe, masuala ambayo ni muhimu sana. Yaani biashara ya kuwa huku huku inakuwa haina mantiki.
Mimi nakushukuru kwa wazo hilo.
Sawa sawa.
Yaani kabisa nikushukuru.
Basi mimi nikuage.
Asante. We Simageni we.
Haya.
Msindikize mwenzio.